Zikaanza sauti kutoka, oi, ah, eh, oi, eh, Ali samahani, Ali samahani, Ali namalizia tu, nisamee sana Ali, nisamee. Zipo kelele unaweza ukapiga bwana, baby, na enjoy, safi sana, hapo hapo. Yani una tabia ya kuliwa kwa mpalange nini? Mbona piga mikelele juu juu tu hivi, yani hata hajaingiza mashine yake yote anapiga kelele, joto tamu sana, tamu sana, nipunguzie. Kuta kuna mbaba mwingine anapiga kelele, oh, tamu tamu. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe we mtazamaji wa vipindi vyetu kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi chetu nitazungumzia aina ya wanaume wanaopiga kelele katika mapenzi kitandani. Ninachomaanisha hapa ni mapenzi yale ya kitandani, yani mnapofanya sex, anakuwa anapiga kelele, utazani ni mwanamke, sababu hizi sauti automatic kwa mwanamke ndo zinakaa poa sana, na hata mwanamke kuna sometime akizizidisha zinaboa vile vile. Kwa hiyo hizi sauti za mahaba automatic zipo kwa wanawake. Mbaba kama mbaba ukipiga mikelele inamtoa mwanamke kwenye reli. Unakuta kuna mbaba mwingine anapiga kelele, oh, tamu tamu, yani unakuta kuna zile kelele zinakuwa mpaka wewe mpaka unarudi nyuma hivi. Sometimes unaweza ukajikuta hata unafanyaje, unachomoa. Pia mimi nishamwachaga mkaka hivyo hivyo kwa ajili ya kupiga kelele. Nilimpenda sana kwa muonekano wa nje, lakini nilivyokuja kufanya naye mapenzi, na nilikuwa nimepanga kabisa huyu mwanaume kama akinielewa nioe, kwa sababu ni ana muonekano mzuri, lakini kilichokuja kunifanya nikairisha kabisa kuwa naye, anapiga kelele mapenzi. Yani kuna watu ni wadhaifu, yani juu juu tu hivi, yani hata hajaingiza mashine yake yote anapiga kelele, joto tamu sana, tamu sana, nipunguzie mapigo yako makali. Hey, jamani wewe, kelele kelele mtindo mmoja, utazani kuna mtu anapigwa, utazani kuna mtu anauliwa, mpaka unawapa hata watu la kusema, hata mkitoka, hata mkiwa gesti, mpaka hadi mhudumu anawagongea. Hivi hujawahi kwenda kuna gesti fulani unaenda unafanya mapenzi na mwanaume design, watu wanagongo ngongo ngo, mhudumu anadhani labda kuna kitu chochote cha ncha kali unachotumia kumpiga nacho labda yule mwanaume au kufanya na kitu cha maana, wamezoea kusikia mwanamke ndio akipiga kelele zile za mahaba, lakini wakija kukuta kwamba mwanaume zima linapiga kelele mpaka guest yote inakaa kimya. Unakuta mlioingia pale wengi, unajiuliza hivi, wewe mwanaume wewe peke yako ndio ambaye unafanya mapenzi hapa, au hii guest imejaza watu na watu wanafanya yao na watu wapo kimya? Hata kama kuna vile vikelele vya mahaba mahaba vidogo vidogo sana, Unapiga kelele mpaka mnakuja kugongewa na mhudumu. Vipi humo ndani jamani, salama? Anauliza. Ah, salama tu, ndio linajitoa toa na kujishaua. Ah, salama tu, haina shida, kuwa na amani. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama vile pale vinakuwa vinamtoa kwanza mwanamke kwenye reli, lakini vile vile kwa mwanaume hupendezi. Alafu mtu mwingine anaweza akasema, he, jamaa analiwa kwa mpalange nini? Eh? Yaani una tabia ya kuliwa kwa mpalange nini? Mbona piga mikelele? Mtu anaweza kuhisi labda wewe umezoea kufanya ule mchezo, unapiga kelele, unasikia raha ya kiasi gani mpaka wewe ukashindwa kuvumilia, Ushindwe kuvumilia, unazidi kupiga kelele, unazidi. Zipo kelele unaweza ukapiga bwana, baby, na enjoy, safi sana, hapo hapo. Hizo kelele ndogo ndogo, sauti ndogo ndogo hizo unaweza ukapiga kelele, zinaruhusiwa. Lakini kelele ninazosema mimi zile zinazotia fujo, hata kama ni gesti au nyumbani kwako, mpaka ukitoka wajua baba fulani leo aliingiza mwanamke, sio kwa kelele hizo, utazani unauliwa, utazani unaua nyoka. Hasa unakuta wanaume kama hao wanaopiga mikelele hawajuagi mapenzi asilimia kubwa. Hao wanaume wanaopiga mikelele unakuta Kelele mpaka nyumba nzima wanajua wewe ulingizi. Hawajuagi, wapo kama wanawake unakuta limekaa tu limeshaweka juu, linakuangalia wewe machoni, linataka tu uanze kupambana kushughulika, lianze kupiga hizo kelele zake. Halina ile knowledge na akili ya kusema kwamba hapa sasa ngoja nimfanye hivi, ngoja nimfanye hivi. Hajui kitu. Wewe chunguza sana wanaume wa design kama hiyo, unakuta hawajui kitu chochote. Yaani akikaa tu wewe ndio umchezeshe. Maana ile pale mapenzi yataka mchezeshane wote. We ucheze naye acheze, mchezeshane, muandaane kama mapenzi, mshiriki wote. Lakini mtu hivyo utakuta yeye anakalia tu kupiga kelele, kwa sababu ni muda gani atakayeshiriki kufanya kitu kizuri? Anatumia muda mwingi kupiga makelele, anatumia muda mwingi kufanya makelele. Kwa hiyo inakuwa haikai vizuri. Haikai vizuri. Hasa nakwambia huyo kaka ambaye mimi nakwambia nilitoka naye akawa anapiga mikelele kama hiyo. Nakwambia tulikuwa mimi na huyo rafiki yangu na huyo rafiki yake huyo mwanaume pia alikuwa na rafiki yake. Tukaenda gesti hii, gesti moja. Kwa hiyo sasa kilichotokea pale, alivyokuwa anapiga kelele sana, alikujaga yule rafiki yake akagonga mlango, akamwambia we Saidi, Saidi, nishakwambiaje? Si unatakiwa wewe unajikaza unapokuwa unafanya mapenzi. Unafanyaje hivyo? Si nini? Unatia aibu. Kwa hiyo inapelekea hata mwanaume mwenzie anaanza kuona aibu. Akaona aibu rafiki yake, ikabidi aje agonge kuja kuongea naye. Akamwambia unatia aibu, jikaze. Hasa mimi siwezi kujikaza nikisikia raha. Huwezi kujikaza ukisikia raha? Kwani ina maana wewe raha unasikia peke yako, wengine hatusikii raha? Kila mtu anapofanya mapenzi almost anasikia raha, lakini anakuwa na ile kaba ya kujikaza, hapigi yale makelele. Hasa unasikia raha, umewekewa juu juu tu, unajikuta unapiga mikelele, tena mikelele ya kuua nyoka, kelele mpaka nyumba za jirani wanasikia. Jirekebishe. Lakini vile vile zipo staili. Kama wewe ni mdada umewahi kuwa na mwanaume kwa muda mrefu, mwanaume wako hapigi hata kelele za mahaba, ziko staili unaweza ukampa kama unataka mwanaume wako apige zile kelele za mahaba fulani, aongee vineno, maana vineno vya mahaba vinakuja na mapokezi mazuri ambayo unayafanya tendo unalofanya tendo zuri, unafanya kitu kizuri, ili mwanaume wako na wewe atie hata zile sauti za mahaba, kwa sababu zinaongezaga ashki, zinaongeza ladha mapenzi, afu zinakupa nguvu we mdada kuona kumbe ninachokifanya ni kizuri, kumbe huenda anapenda maumbile yangu. Mtazamaji wangu, ngoja kwanza nikupe story moja hivi. Kuna nyumba nilikuwa nimepanga, unaambiwa kuna huyo mkaka alikuwa akileta demu, nakwambia anapiga kelele. Unajua kupiga kelele? Basi nakwambia mwanzo mwisho, mwanzo wa tendo mpaka mwisho. Basi akitoka unaambiwa kila mtu anajua huyo kaka kumbe alikuwa anafanya mapenzi. Sasa mle ndani kuna mbaba mwingine alikuwa na mke wake. Kuna siku moja alivyofanya mapenzi na huyo dada, alivyotoka akamuita, akamwambia samahani na kuomba. Akamwambia wewe, mbona unapiga kelele sana ukiwa unafanya mapenzi? Wewe kwa nini unashindwa kujizuia unapofanya mapenzi? Sio wenzao tusikie la, tunasikia la, ila tunajizuia. Mbona unapiga kelele mpaka unaboa? Jitahidi, jikaze. Na nyinyi mnasikia la hivyo hivyo. Kamwambia tunasikia tena sagile zaidi yako, ila tunajikaza kiume. Akamwambia basi sawa, nitajitahidi kabisa kuwa najikaza nikiwa nafanya mapenzi. Haya sawa. Hazikupita hata siku mbili, yule kijana akawa kaingiza tena demu mwingine. Alivyokuwa kaingiza demu mwingine, akawa sasa anajitahidi kujikaza. Mwanzoni kelele zikawa kama hazisikiki, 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 na mwisho wake zikaanza sauti kutoka, oi, Ali, samahani Ali, samahani Ali, namalizia tu. Nisamee sana Ali, nisamee. Nimenamalizia tu ndio maana napiga kelele za mwisho mwisho. Ali kumbe kule yupo ndani anamsikia, akamwambia, alafu we mshenzi, kufanya mapenzi unataja jina langu, watu wasije wakajua ni kama unanifanya mimi. Kama unapiga kelele, endelea kupiga kelele zako, sitaki tena unitaje kudadadeki. Kwa hiyo ndio kisa ambacho kilikuja kika niongezea mimi ubunifu wa kujua kumbe baadhi ya wanaume ambao wanapiga kelele huwa wanaboa sana. Mtazamaji wangu, naomba niishie hapo, tutakuja kuendelea tena kipindi kijacho. Nitafute mitandao yote ya kijamii, natumia Love DTZ.